Ili uweze kufanikiwa sana ni lazima uwe na uhakika wa ulinzi wa Mungu. Ili uweze kufanikiwa sana katika maisha yako, unahitaji kuwa na uhakika wa ulinzi wa Mungu maishani mwako. Kwa mfano, utajigundua kwamba kuna vitu usikii uhuru wa kuweka ukiwa nyumbani, hasa hapo kwenye compound yako, kwenye uwanja wako. Kabla hujaweka fence, kuna vitu unakosa uhuru wa kuviweka nyumbani kwa sababu ya kiwango cha uhakika wa ulinzi ulichonacho juu ya hilo eneo. Kwa vivyo hivyo na kwenye maisha yako kuna namna unaweza ukawa upige hatua. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa huvifanyi kwa sababu ya mashaka ya kwamba nitakuwa salama. Kuna vitu unaweza ukawa unahofia kuvifanya au unavifanya kwa kiwango cha chini sana kwa sababu ya kile kiwango chako cha uhakika kwamba unalindwa, unatunzwa, vitakuwa salama. Kwa hiyo tunapozungumzia security system, ni moja kati ya vitu muhimu sana ili mtu aweze kufanikiwa, aweze kuwa na nguvu, aweze kuwa na mamlaka kubwa. Angalia kote watu wanajihakikishia ulinzi kwanza. Wakishajihakikishia ulinzi ndio anakuwa huru kufanya mambo yake. Kwa hiyo na wewe vivyo hivyo kwenye maisha yako kuna kiwango kikiwa kidogo ndani yako ya kwamba unaona mashaka, una hofu, unaona kwamba hivi vitu havitakuwa salama mikononi mwangu, moja kwa moja utajikuta tu huvifanyi. Kuna kiwango cha biashara utakiendea kwa sababu hauna uhakika kama Mungu atakuvusha salama katika hilo eneo. Unachohitaji kwenye moyo wako kikubwa ni uhakika wa ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako. Na ninakufundisha jambo hili kwa sababu hakuna mahali pengine utaenda kukutana na nguvu kubwa ya ulinzi zaidi alionayo Mungu. Kwa hiyo security system ya Mungu is the best. Pita kagua security systems zote za ulimwengu, security system ya Mungu peke yake ndio kubwa. Tuanze kwa kusoma Zaburi. Zaburi sura ile ya 121 kuanzia na aya ya 7 hadi ya 8. Zaburi ya 121 kuanzia na aya ya 7 hadi ya 8. Tusome hapo ili tupate kujifunza mambo ya msingi. Sema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mtu anayetuandikia habari hii, anayetuandikia maneno haya, anayetupa uhakika ni Mfalme Daudi. Ni moja kati ya watu ambao kwenye maisha yao yote wamekuwa wakiwindwa. Mishale mingi sana imemwelekea yeye. Sidhani kama kuna mtu ambaye anawindwa au amewahi kuwindwa kama Daudi. Sijajua kwenye ulimwengu wa sasa na takwimu zilivyo, lakini kwa kuisoma Biblia tunaona Daudi alikuwa na uadui mwingi sana uliomzunguka kwa sababu ya ile kazi kubwa aliyotakiwa kuisimamisha, kwa sababu ya ujenzi wa taifa la Bwana na kila neema ambayo alipewa. Kwa hiyo amejikuta kila upande anawindwa, kila kona anawindwa. Sasa jambo hili linampelekea yeye kumfahamu Mungu kwa karibu, hasa kwenye eneo la ulinzi. Anakuja anatuambia Bwana atakulinda na mabaya yote, sio nusu, mabaya yote. Maana yake ameona Mungu akimsaidia, akimvusha katika kila hatari, hata zile ambazo hakudhani kwamba angetoka, anajikuta kwamba anatoka salama. Sasa ukikosa uhakika kama huu kwenye maisha yako, kuna vitu utaacha kuvifanya. Kuna mahali hutainuka kabisa uende, kwa sababu unajua sitalindwa. Daudi anakuwa na nguvu ya kuinuka kwenda kwenye maeneo mengi na kupata ushindi mwingi wa maisha, na kutoka eneo moja alilopo kwenda eneo jingine, kukusanya akiba kubwa kwa ajili ya kulijenga hekalu la Bwana, kwa sababu ndani yake kulikuwa na uhakika kwamba Mungu atamlinda na mabaya yote. Anasema atakulinda nafsi yako. Anaeleza hata kama mashambulizi yatakuja moyoni, achana na haya yanayokuja nje, hata kama yatakuja kwa ajili ya moyo, bado nafsi yako itakuwa inalindwa, inatunzwa. Kwa hiyo ukitaka upige hatua kwenye maisha, tengeneza uhakika ndani ya moyo wako, kama ambavyo Daudi anakuwa na uhakika. Na huyu ndio ametuandikia Zaburi ya 23, anaiimba, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anasema ile aya maarufu sana kwamba naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Anakuwa na nguvu ya kusema hayo kwa sababu amejihakikishia Kwamba Mungu hatamwacha, Mungu atamlinda na kumhifadhi. Anasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Analinda na kutunza safari zako zote, kutoka kwako na kuingia kwako kote kunakuwa salama. Mungu anakutunza na kukuhifadhi katika hizo hali zote. Kwa hiyo ndani yako ujifungie huo uhakika. Usiendelee kukaa eneo moja unajizuia kufanya baadhi ya mambo ambayo kimsingi unajizuia kwa sababu ya hofu kwamba je, utakuwa salama au hautakuwa salama. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa kuwa yeye anaachilia neema yake ili tutunzwe na kuhifadhiwa na kulindwa. Katika aya ya 8 ndio amemaliza kwa kusema kwamba Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Maana yake anaangalia safari zote, majukumu yako yote ya kutoka na vile unavyotoka ulikokwenda na kurudi, ulinzi wa Mungu unakufunika. Huna sababu ya kutembea kwa hofu, huna sababu ya kutembea kwa mashaka, huna sababu ya kuhofia kuanza mambo kwamba yataharibika, hayatafanikiwa. Neema ya Mungu inatutunza, Mungu anatuhakikishia ulinzi mkubwa. Mithali sura ya 3 aya 23 hadi 26. Mithali sura ya 3 aya 23 hadi 26 tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Alafu anaweka mkazo, wala mguu wako hautakwaa. Yaani utakapotembea katika njia ulizopanga, mipango ulioweka, unapotembea kwenda kuitekeleza, utatembea salama. Mungu anatutunzia mpaka hatua za miguu yetu. Anahakikisha ya kwamba hatutajikwaa. Kwa hiyo huna sababu ya kutembea kwa hofu na mashaka kwenye maisha yako. Unapaswa kumwamini Mungu kikamilifu sana, na neema yake ni kubwa mno kwenye maisha yako. Anaweza kukutunza, anaweza kukuhifadhi, na mkono wake ukawa pamoja na wewe, akakutunza mguu wako usije ukajikwaa popote. Aya 24 anasema hivi, ulalapo hutaona hofu, naam utalala usingizi wako utakuwa mtamu. Yaani hata kama ni mambo ya kutokea usiku, anatuondolea hiyo hofu na mashaka. Anaweza kutulinda mahali ambapo hata sisi tumepumzika. Hakuna jambo baya litakupata, hakuna jambo baya litakujia likafanikiwa juu yako. Anasema ulalapo utaona hofu, naam utalala usingizi wako utakuwa tamu. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba anaweza kukulinda, anaweza kuhifadhi. Iwe unatembea mguu wako hautakwaa, iwe umelala usingizi, hakuna chochote kitakacho kuharibia maisha yako. Aya 25 anasema usiogope hofu ya ghafla. Yaani hata kama jambo litakuja ghafla hukulitarajia, bado Mungu anaweza kukulinda nalo. Hata kama umekutana nalo tu pap, bado Mungu anaweza kukulinda nalo, anaweza kukuhifadhi nalo. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kufanya vitu kwenye maisha kwa sababu ya uhakika wako mdogo kwamba Mungu atakulinda au hatakulinda. Nasema usiogope hofu ya ghafla, hata kama litatokea ghafla njiani, bado Mungu atakulinda. Nasema wala uharibifu wa waovu utakapofika. Kwa hiyo wewe huko usiwe na shaka. Tunasikia mambo mengi katika jamii tunazoishi. Huko Arusha kuna Tatu Mzuka, Dar es Salaam kuna Panyarodi, maeneo mengi yanatokea matukio mengi mengi mabaya. Katika hayo yote, hata kama waovu watakapofika, bado Mungu anaweza kukulinda na hapo. Uhakika wake wa ulinzi ni mkubwa kwenye maisha yetu kuliko tunavyoweza kueleza, kuliko tunavyoweza kufikiri. Anasema katika aya 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Ukisha mtumaini Mungu, umeamini kwamba anaweza kukulinda, atakuhifadhi, atakutunza, mitego yote inawekwa, mguu wako hautanaswa. Hautaingia katika maanguko yao, hautaingia katika mitego yao. Watatega ndio, lakini haitakunasa. Utapita salama, watashangaa tu, mbona na huyu naye tulitarajia hapa angekamatika, lakini amevuka, amekwenda ng'ambo nyingine. Mungu wetu ulinzi wake ni wa uhakika na ni mkubwa sana kwenye maisha yetu. Mawazo haya machache uyatafakari moyoni mwako. Mungu anao uwezo wa kuwatenga watakatifu wake wasipatwe na mabaya yanayowapata wengine walio katika eneo moja la kijiografia. Yaani mnaweza wote mkawa mko kwenye eneo moja, lakini Mungu anawatenga watakatifu wake. Kumbuka vizuri namna ambavyo aliwatenga Israeli, Gosheni pamoja na Wamisri. Walipokuwa katika nchi ya Misri, anapopiga yale mapigo 10, aliwatenga wana wa Israeli katika eneo la Gosheni. Mabaya yalipiga maeneo mengine, Lakini katika mji waliokaa watakatifu wa Bwana hapakuwa na anguko, hapakuwa na mapigo. Vivyo hivyo pia kwenye maisha yetu ya sasa, mambo yanaweza kupiga eneo fulani na sisi tupo hapo tukabaki salama, kwa sababu tumemwamini Mungu. Anaweza kukutenga na uharibifu wa namna hiyo. Moyoni mwako una uhakika kiasi gani kwamba Mungu anaweza kutenga mbali na uharibifu unaoendelea katika makundi ya rika lako, kada yako, jinsia yako? Tunasema kwamba watoto wa kike wakifika kwenye umri fulani wanakuwa katika hatari 1, 2, 3, au watoto wadogo wakiwa katika umri fulani wanakuwa kwenye hatari 1, 2, 3, au wafanyakazi wa kundi fulani wana hatari 1, 2, 3. Na we kazi yako yawezekana imesemwa sana, imesemwa sana. Huko ndani unatengeneza uhakika kiasi gani kwamba Mungu anaweza kukutenga na mabaya ya hiyo kada, ya hilo rika, ya jinsia yako? Mungu anaweza kukuhifadhi akakutenga. Kama anaweza kutenga kwenye jiografia watu wasipigwe, wasiharibiwe, na anaweza pia kukutenga katika kada yako, rika lako. Yawezekana ofisini ulipo kuna hamisha hamisha, kuna mambo yametokea ambayo yanahitaji watu wawajibishwe, na wewe ulikuwa umetenda haki, ukatulia kabisa, ukafanya mambo yako katika misingi ya haki. Mungu anaweza kukutenga, kukuepusha na hukumu zinazopita kwenye hilo eneo. Kwa hiyo usijiminye, usijizuie, usikae mahali pa hofu. Unatakiwa kuishi kwa uhuru sana, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anaweza kutendea hivyo. Tunayaona haya ambayo tumeyafikiri hapo kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 8, Kutoka sura ya 8 kuanzia aya 20 hadi ya 23. Kutoka sura ya 8 kuanzia aya 20 hadi ya 23. Kutoka sura ya 8 kuanzia aya 20 hadi ya 23. Tunayaona mambo haya, tunaandikiwa, anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atatoka aende majini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Aya 21 anasema, au kwamba wapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako. Alafu anasema nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Alafu anasema katika aya 22, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana katika kati ya dunia. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Mungu anawatenga wana wa Israeli katika nchi ya Gosheni, anawatenga wasiharibiwe pamoja na Wamisri wengine. Ni eneo moja la karibu la kijiografia. Tujiulize, ni mekanizmu gani, ni namna gani ambayo Mungu anaitumia kuweka mpaka. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuwekea mpaka wewe ulipo usipatwe na mabaya yanayoendelea kwenye eneo ulipo. Kwa sababu hiyo, usijizuie kutenda haki, usijizuie kufanya yaliyo mema kwenye hilo eneo ili upate kufanikiwa, kwa sababu Mungu anaweza kukuhifadhi akakutunza na akakutia nguvu. Aya ya 23 anaweka wazi, anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Yaani kati ya Misri na Muisraeli kutakuwa na mpaka. Maana yake Mungu anaweza kutuzingira, anaweza kututenga na uharibifu. Kwa hiyo usiwe na mashaka kuanza biashara kwenye eneo ulilopo kwa sababu ya hofu ya uchawi na vitu vingine vyovyote vinavyoonekana kwenye hilo eneo. Usiogope kufanya mambo mema kazini kwa sababu ya vitisho pengine vinavyoendelea. Mungu anaweza kuweka mpaka kati yako na watu wengine na wewe ukabaki salama kabisa. Biashara yako ikabaki salama, shamba lako likabaki salama. Upaswi kuwa na hofu, upaswi kuwa na uoga kwenye maisha yako. Mungu anaweza kutuwekea mpaka kati yetu sisi na watu wengine wowote kwenye maisha yetu, na wewe ujue hivyo moyoni mwako. Mawazo mengine ambayo tunaweza kuyatazama kwa pamoja, Mungu anayo kawaida ya kulinda na kuzingira kila ulicho nacho kwa kiwango ambacho shetani hawezi kugusa kabisa vitu hivi. Yaani hakuna namna ambayo shetani ataweza kuingilia vitu ambavyo Mungu amevizingira. Nini unakiamini kulinda na kuhifadhi mali ulizonazo, gari unazopaki nje, vifaa vyako vya kupikia, Vifaa vyako vya kazi, nini unakiamini kwamba kinaweza kulinda vyote ulivyo navyo? Nini unaamini? Kwenye simu yako unajitahidi kuweka screen protector, unaiwekea cover, unatembea ukiamini kwamba hivyo vinaweza kuwa salama, lakini haviwezi kulinda kwa kiwango. Una ulinzi kwenye bank accounts zako kwa kuweka password, lakini kuna wakati shetani anajipenyeza kwa siri. Msichana anaweza kumpenda mtu akafika mahali pa kumwamini mpaka kumpa password za benki, na baadaye akakuta ameibiwa. Kwa hiyo hata kama kuna vitu tumeviwekea systems za ulinzi ambazo tunazo katika ulimwengu huu, bado hazina uhakika sana kwamba zinaweza kututunza, kutuhifadhi, kutulinda. Mungu peke yake ndiye anaweza kutunza mambo yote ulionayo katika maisha yako. Angalia pamoja nami aya hizi. Ayubu sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11. Ayubu sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11. Ayubu sura ya kwanza aya 9 hadi ya 11 tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Alafu akasema katika aya ya 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo anatuwekea bayana kwamba ametazama maisha ya Ayubu akaona kwamba Mungu amemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo. Tuliisoma aya hii tulipokuwa tukiangalia habari za kazi, na tukasema kwamba Mungu anazibariki kazi za mikono, kwa hiyo na sisi tufanye kazi. Lakini sentensi za juu zinatuonyesha namna Mungu anavyoweza kulinda. Amemzingira Ayubu kwa ukigo pande zote. Maana yake shetani alijaribu kutembea pande zote, kukagua wapi anapoweza kupata upenyo wa kuingia kwenye maisha ya Ayubu. Lakini anakuta Ayubu analindwa na kuhifadhiwa pande zote. Hakuna mahali ambapo pako wazi utaingia kwenye maisha ya Ayubu uyaharibu. Kila upande wa maisha ya Ayubu umetunzwa na kuhifadhiwa. Ayubu amelindwa vizuri. Ayubu amehifadhiwa vizuri. Anasema pamoja na nyumba yake. Maana yake watu waliomo ndani ya nyumba nao wametunzwa, wamelindwa, wamezingirwa kwa ukigo. Alafu anasema na vitu vyote alivyo navyo. Shetani ana kawaida akikosa hiki walau achukue hiki. Anajaribu kuangalia chochote anachoweza kupita nacho kwenye nyumba ya Ayubu ili kuleta madhara. Haoni mahali pa kuingilia, haoni upenyo. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya Ayubu ni kubwa mno, kiasi kwamba shetani hawezi kujipenyeza tena kwenye maisha yake. Na wewe vivyo hivyo, muamini Mungu, muombe Mungu, msihi Mungu. Yeye akilinda mambo yako, hakuna chochote kinachoweza kuingia kwenye maisha yako. Hakuna chochote kinachoweza kuharibu maisha yako. Utajikuta ni mtu uliye salama wakati wote. Utajikuta ni mtu ambaye unaweza kutunza na kuhifadhi mambo katika hali ya ubora mkubwa sana. Wakati wengine wanalia hatari zimewapata, kwako kunakuwa salama kwa sababu umemtumaini Mungu, umemwamini Mungu kwamba ndiye anayeweza kulinda na kuponya maisha yako. Kwa hiyo fanya bidii sana, fanya bidii sana kwenye maisha yako kujenga imani juu ya ulinzi ambao Mungu anao kwenye maisha yetu. Na ndivyo Mungu alivyo mwaminifu kwetu, atatutunza na kutulinda na kutuhifadhi kama ambavyo ametunza na kulinda na kuhifadhi nyumba yote ya Ayubu na yote yaliyokuwemo ndani yake. Nasema na kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Uhakika wa ulinzi ndio uliomtengenezea Ayubu kiu ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu anamwamini Mungu kwamba atalinda yote aliyonayo. Akafanya kazi kwa bidii, akazalisha mali nayo ikaongezeka bila mashaka yoyote, bila hofu yoyote, na maisha yake yakajawa neema na baraka kubwa. Aya ya 11, Shetani anamwambia Mungu, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse yote aliyonayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Kwa hiyo inafika mahali shetani haoni namna ya kuingia kwenye maisha ya Ayubu isipokuwa kwenda kuomba ruhusa kwa Mungu. Na sisi hivyo hivyo, Mungu akitulinda hakuna chochote kitakachoingia pasipo ruhusa yake. Na ukiona Mungu ameruhusu, ujue anajua msuli wa moyo wako unaweza kuhimili mapigo yatakayopigwa. Hakuweza kuruhusu kwa Ayubu mpaka alipojihakikishia kwamba Ayubu ana imani thabiti kwake. Na sisi iwe hivyo, isije ikawa shetani anatoka tu huko alikotoka moja kwa moja anaingia nyumbani kwako, moja kwa moja ameingia kwenye gari, moja kwa moja ameingia kwenye mifugo, moja kwa moja ameingia kwenye shamba. Hapana, lazima awe na mahali pa kwenda kuketi kwanza, azungumze kama anavyozungumza juu ya Ayubu. Isije ikawa tu maisha yetu yako wazi, kila upande kuko wazi, hakuna ulinzi, hakuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo jitahidi ndani yako kumwalika Mungu, kumwamini, kumtumaini yeye kwamba ndiye anayeweza kulinda na kuhifadhi mambo yote uliyo nayo kwenye maisha yako. Baraka yake isimame ikikufunika kwa namna ya ajabu. Na tupitie habari hii ambayo inatuonyesha uhalisia wa level, kiwango cha ulinzi wa kimungu kwenye maisha yetu. Inatuonyesha namna ambavyo uwezo na nguvu ya Mungu kutulinda ni mkubwa kuliko tunavyoweza kufikiri, kuliko tunavyoweza kuwaza, kuliko tunavyoweza kusema, kuliko tunavyoweza kusimulia na kushuhudia. Mungu anaweza kutulinda, akatuhifadhi na kututunza vizuri kupita maelezo. Wakati fulani nikiwa nafundisha somo hili mahali la ulinzi wa kimungu kwenye maisha yetu, na mama mmoja aliyekuwa ameketi aliacha simu yake wazi, ghafla akapokea message kwamba nyumba inaungua moto. Akili yake ililipuka kwa haraka kwa sababu alikuwa ameacha watoto wamelala nyumbani. Kwa hiyo kile kitu kilimshtua. Na wakati mimi naendelea kufundisha, niliona tu mtu akiinuka kwa haraka akakimbia kwenda nje, na alipotoka kwenye mlango wa kanisa akarudi tena haraka. Aliporudi haraka ndani, alikuja mpaka niliposimama, akapiga magoti karibu nami, akaniambia tu, mtumishi, nyumba yangu inaungua. Basi nikalisimamisha kanisa, tukaomba kwa ajili ya yule mama kwa dakika chache, nikawaomba wazee wachache wamsindikize ili kwenda kuangalia hatari iliyompata. Wakati huo hakueleza kwamba watoto aliwaacha ndani. Alipofika, akili yake yote inahangaika kutafuta watoto, na moto uliwaka chumbani. Lakini cha ajabu ni kwamba mume alirudi akawa amewatoa watoto na kuwaweka kwa jirani, alafu yeye akafunga nyumba akaondoka. Sasa angalia namna ambavyo Mungu anawaokoa hawa watoto na hatari. Moto uliwaka kwenye chumba na uliunguza vitu vichache katika kile chumba. Anaweza kuwaepusha katika hiyo hatari isiwapate. Ni mambo ambayo huwezi kusimulia. Ilikuwaje baba wa familia akahamisha watoto aombe wakae kwa jirani? Hakuna mtu anaweza kueleza kwa nini alisukumwa hivyo. Hakuna mtu anaweza kueleza. Ni Mungu ameamua kwamba hawa watoto wawe salama, wasiangamile popote, wasiharibiwe popote. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi kwenye maisha yetu tumwamini Mungu. Uwezo wake wa kutulinda ni mkubwa, hauelezeki kabisa. Ukisoma Danieli sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 30, tunapata kuona namna ambavyo ulinzi wa Mungu ni mkubwa kupitia maisha ya vijana watatu waliowekwa kwenye tanuru la moto. Tuangalie habari hii. Danieli sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 30. Na ninaanza kusomea kuanzia aya 3. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nasema Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Kwa hiyo anawauliza juu ya ile sanamu aliyoisimamisha. Ameona hao vijana hawahitaji kuisujudia sanamu na wameripotiwa kwa mfalme. Ndipo anapowaita na kuwauliza, anasema hivi: basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema.
Alafu anaongeza kusema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Nebukadreza anawapa nafasi ya pili, akifikiri kwamba wamefanya vile kwa bahati mbaya. Kumbe wamekusudia. Wamekusudia kwa sababu wanao uhakika kwamba Mungu atawalinda na hatari yoyote. Na Nebukadreza anauliza swali zuri sana. Anasema, ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Nebukadreza alifika mahali pa kuona ya kwamba ulinzi alio nao yeye na nguvu alionayo yeye ni kubwa kuliko kitu kingine chochote katika ulimwengu na hata mbinguni, kwa sababu anauliza habari za Mungu. Anasema, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Kwamba mikono yangu imeisha kusanya nguvu za kutosha. Hakuna mtu yoyote, hakuna Mungu yoyote anayeweza kuwaokoa ninyi, na nitawatupa kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo alikuwa na uhakika na levo ya ulinzi na levo ya adhabu anayoitoa ya kwamba hakuna kitu kingine kinaweza kuokoa mtu katika adhabu anayoitoa kwa mikono yake. Na ndipo katika aya ya 16 tunaambiwa maneno haya. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Yaani wanamueleza vizuri kwamba hatuna haja ya kujibu, utajionea mwenyewe. Huyu Mungu tuliye naye sio wa kawaida kiasi hicho. Hawezi kushindwa na moto utakaokoleza kwenye tanuru. Alafu wanamuongezea wanasema hivi, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, Nebukadreza. Nataka uangalie vijana hao wanavyokuwa na uhakika wa kujieleza. Wamepata wapi uhakika wa namna hii? Ni tumaini walilo nalo kwa Mungu. Wanasema Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mambo hayo mawili uliyoyaeleza, tunao uhakika wa ulinzi wa Mungu wetu kwamba anaweza kutuokoa na tanuru ya moto, alafu anaweza kutuokoa na mkono wako, e mfalme. Maana yake wanatembea katika tumaini na wametengeneza uhakika ambao tunauhitaji sana kwenye maisha haya ya leo, kwa sababu wako watu wengi na vitu vingi vinatutisha, vinatuambia ya kwamba hatutafanikiwa, hatutashinda. Kwa sababu hiyo tumeishi maisha fulani ya kinyonge, tumejifungia mahali fulani pasipo kutumia vipawa na karama ambavyo tumepewa. Kwa hiyo tunajikuta tunaishi maisha ya mahangaiko na tabu nyingi sana, tunaishi maisha ya mateso na kuhangaika sana. Kumbe Mungu ana uwezo wa kututunza, kutulinda na kutuokoa. Kumbuka hatari hii ni ya makusudi. Tumesoma pale kwamba hata hofu ikiwa ya ghafla, hata wabaya watakapofika, bado Mungu hatashindwa. Meshach, Shadrach na Abednego wanatambua hilo na wanaamua kuliishi bayana, wanaamua kuliishi waziwazi. Wanamwambia mfalme kwamba Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Katika aya ya 18, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kwa hiyo hata kama hatakuja, bado sisi hatuna mashaka naye, hatutakubali kuitumikia sanamu yako. Wameweka na msimamo. Alafu aya ya 19 anasema, ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Ukiona hivyo unaweza ukamwambia mfalme, tulikuwa tunatania, hatukujua kwamba utakoleza mara 7. Lakini wakati tanuru inakolezwa mara 7, vijana hawana mashaka ndani yao. Wanao uhakika kwamba hata ikolezwe mara ngapi, bado Mungu wetu aweza kutulinda, aweza kutuokoa, aweza kutuhifadhi, aweza kututunza katika hali hiyo. Hata wasuke vipi mambo wanayokusukia, bado hupaswi kuwa na mashaka.
Hata wapange hoja kwa hekima ya namna gani, bado hupaswi kuwa na mashaka moyoni. Mungu ni mwaminifu kabisa, aweza kukuokoa na kila taabu, aweza kukuokoa na kila mateso. Anasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Kwa hiyo wakachaguliwa mashujaa ili waweze kuwafunga na kuwatupa katika tanuru ya moto. Tunaambiwa basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Kwa hiyo vile vile walivyo wakatupwa katika tanuru. Angalia mambo ya ajabu yanaanza kutokea hapa kuanzia aya 22. Anasema hivi, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Ni maajabu ya namna gani kwamba watu wanakusukumia wewe uende kwenye taabu, alafu wao ndio wanapata taabu. Wamewashika waweke kwenye moto, wao ndio wanaanza kuuawa. Na moto ni ule ule, na sisi ndio tunapelekwa, lakini wanaotupeleka ndio wanaungua. Usipate shaka na Mungu, usimuhofie Mungu. Watu wanaweza kuwa wanakusukuma kwenye hatari ya namna fulani, wanaweza kuwa wanakusukuma kwenye mateso ya namna fulani. Usimhofie Mungu, mwamini tu Mungu. Anaweza kutendea mambo makubwa kuliko tunavyoweza kuelewa. Anaweza kukulinda kuliko tunavyoweza kuelewa. Angalia, amewawekea hawa watu fireproof, kinga moto imewafunika. Wengine hawana kinga moto, hawajazingirwa na nguvu ya Mungu. Ndio kile tumekisoma kwamba Mungu ataweka mpaka kati ya watu wa Misri na watu wa Israeli. Ameweka mpaka kati ya Shadrach na askari, kati ya Meshach na askari, kati ya Abednego na askari. Wanatembea katika kulindwa, wanatembea katika nguvu ya ajabu ambayo haiwezi kuelezeka. Biblia inasema katika aya 23, na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iwakayo iliyokuwa inawaka moto. Kwa hiyo walipoingia ndani ya tanuru wakaanguka hali wamefungwa. Alafu ndipo tunaambiwa maneno haya. Anasema hivi, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme, tuliweka watu watatu. Nini kinaonekana? Ndipo tunaambiwa maneno haya. Tunaambiwa habari hii katika aya 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefungwa, wanatembea, wamefunguliwa, nao wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Sasa ndio tunaelewa kwamba hatutembeagi peke yetu. Mungu wetu yuko pamoja nasi, anatulinda na kututunza. Sio kwamba huyu mtu wa nne hakuwepo wakati Nebukadreza akiwahoji Shadrach na Meshach na Abednego, alikuwepo, ila macho ya Nebukadreza hayakuona. Hata wanapolisogelea tanuru wengine wanaungua na kuuawa, anawakinga hao wengine. Lakini sasa ameamua kujidhihirisha, na ndivyo atakavyofanya kwenye maisha yako. Watu wanafikiri unaenda peke yako, kumbe Mungu yupo, anakutunza, anakuhifadhi, anakulinda. Baraka yake imekuzingira, ulinzi wake, ukigo uko pamoja. Mpaka siku amekuja kuona udhihirisho wa Mungu waziwazi, ndio atasema kumbe anatunzwa na kulindwa na Mungu. Usitembee kwa mashaka, lazima mtu wa nne aonekane kwenye maisha. Lazima ajitokeze, lazima ajidhihirishe na kuonekana ya kwamba yeye ndiye awezaye kukutunza na kukulinda. Walifikiri ni watatu, kumbe ni wanne, sio watatu. Na wewe hauko peke yako. Mungu anatembea pamoja nawe. Mungu anakutunza kwa nguvu yake na baraka yake. Mungu anakuhifadhi kwa mkono wake mkuu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kushinda. Aya 26, kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Angalia mambo makubwa haya Mungu anayadhihirisha. Moto umekolezwa mara saba, waliowasindikiza wameteketea, wao wanatoka katika ule moto. Biblia inasema hivi, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Tunaelezeaje mambo haya? Kwamba moto umekingwa ukakosa nguvu juu ya nyama ya mwili. Ndivyo Mungu alivyo tayari kutulinda na kutuhifadhi na kutuepusha na hatari za kila namna kwenye maisha yetu. Hupaswi kuwa na mashaka popote, hupaswi kumwonea hofu popote. Mungu ni mwaminifu mno, aweza kukuhifadhi, aweza kukutunza, aweza kukulinda, anaweza kukujalia neema na baraka zote unahitaji kwenye maisha yako. Yeye ni mwaminifu mno mno. Anaweza kukubariki kwa namna isiyoweza kueleza. Anaweza kukufunika kwa hiyo nguvu kiasi cha kutoweza kueleza wala kusimulia. Angalia aya hii inavyoendelea. Anasema hivi, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea. Jaribu kufikiri tu, uchukue kiberiti upitishe kwenye nywele mkiwa umekiwasha. Njiti wa kiberiti uwashe, pitisha kwenye nywele. Alafu tanuru iliyokolezwa mara saba inashindwa kuwasha, kuteketeza nywele. Ni neema ya ajabu mno. Ni ulinzi usioweza kuelezeka. Hatupaswi kumwonea mashaka Mungu popote. Hatupaswi kutembea kwa hofu popote. Tunapaswa kuwa na uhakika tu, tunapaswa kuwa na tumaini tu kwamba Mungu atatulinda, atatuhifadhi. Anasema hivi, wala suruali zao hazikubadilika. Sijui kama ulishawahi kuchukua pasi yenye moto mkali alafu ukapitisha kwenye nguo yako, ghafla huwa inabadilika rangi. Lakini moto uliokolea mara saba, tanuru iliyowashwa mara saba inashindwa kugusa hata cotton ya nguo. Suruali zao hazikubadilika. Kama walikuwa wanavaa nguo za katani hazibadiliki. Imeshindwa kabisa. Ndivyo Mungu ambavyo anatuhakikishia ulinzi kwenye maisha yetu. Ndivyo Mungu anavyohakikisha ya kwamba tuko salama. Hata shetani ajipange vipi, hawezi kufika akaingia mahali bila Mungu kumwacha aingie. Mungu wetu akisimama na sisi, hakuna chochote kinaweza kutuharibu. Anasema wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Maneno haya ni mazito sana. Wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Basi kama nywele hazikuungua na suruali hazikubadilika, hata harufu ya moto nayo haikuweza kuwafikia. Wanatoka kama walivyoingia. Kama umeshawahi kupikia kuni, unajua ukienda kwa jirani atakwambia leo umepikia za pai, kwa sababu moshi unahamia kwenye nguo na ile harufu inakushika. Inajulikana tu kwamba huyu mtu ametoka kwenye jiko la kuni na kuni aliyopikia leo ni ya mti fulani. Lakini wao wameingia kwenye tanuru iliyokolezwa mara saba, hata harufu ya moto haikuwapata. Hivi ndivyo Mungu anavyotulinda. Tuseme nini? Kwa nini tutembee kwa mashaka? Tunahitaji tumaini tu ndani ya mioyo yetu. Tumwamini Mungu kikamilifu. Aya 28 nasema, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtuma. Yule yule aliyekuwa anatukuza sanamu leo anageuka anaanza kumhimidi Bwana, kwa sababu ameona mkono wake hauna nguvu zaidi ya mkono wa Bwana. Ameona tanuru aliyoikoleza mara saba si kitu mbele ya mkono wa Bwana. Anasema ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Na ndivyo watu ambao wanatengeneza visa, wanatisha, watakavyosema mwisho watakapoona utukufu wa Mungu umedhihirika kwenye maisha yao. Anasema aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake, akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Shika hilo neno la kutumaini. Mtumaini Bwana siku zote. Muamini Mungu hivyo siku zote za maisha yako. Usikae pasipo kumwamini Bwana. Muamini Mungu siku zote za Maisha yako. Utaona neema ya Mungu ikikutunza kwa namna ya ajabu. Utaona baraka yake ikisimama na wewe kwa namna ya ajabu mno katika maisha yako. Utaona nguvu ya Mungu ikikufunika kwa namna ya pekee sana katika maisha yako. Anaendelea kusema katika aya hiyo ya 28, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine. Na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine. Rejea kwenye kile kipengele ambacho tumejifunza kulitumikia jina la Yesu. Kwa sababu walikubali kumtumikia Mungu, Mungu ndio anasimama kuwatunza na kuwalinda. Na ndivyo alivyotuahidi ya kwamba tukimtumikia yeye ataachilia utukufu na heshima kwenye maisha yetu. Atatufunika kwa wingi wa utajiri. Tumejifunza kwa undani katika somo ambalo tumekuwa tukitafakari namna ya kuchagua jina jema. Kwa hiyo hawa nao walichagua kumtumikia Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe akawatunza, akawalinda, akawahifadhi, akawaepusha na hatari kubwa mno. Kwa na sisi tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu, kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu na kuchagua kutumika mbele zake siku zote ili tupate kutunzwa na kuhifadhiwa na kulindwa. Anasema wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe katika aya 29, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Nebukadreza anatuletea conclusion nzuri sana, anatuletea hitimisho nzuri sana ya kwamba hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Amejithibitishia mwenyewe. Kumbuka swali lake la kwanza alisema, nione ni nani Mungu yule atakaokoa nyinyi na mikono yangu. Lakini anathibitisha ya kwamba hakuna ulinzi mwingine wowote utakaosimama kuharibu maisha ya mwanadamu. Nguvu yoyote itakayosimama kuharibu maisha ya mwanadamu isipokuwa Mungu akiwatunza, akiwahifadhi, hakuna mabaya yatakayowapata. Anaona hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa. Aya ya 30 anasema, kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kwa hiyo wakapata neema ya kukuzwa na kuongezeka. Na sisi tunajifunza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kiwango chao cha uhakika ya kwamba Mungu anawalinda ndio kinawapa nafasi ya kutoka kwenye hatua waliokuwepo na sasa wanakuzwa, wanakaa juu zaidi ya pale walipo. Na wewe ili utoke mahali ulipo, unahitaji tu kumwamini Mungu kwamba aweza kukulinda, anaweza kukuponya, anaweza kukuokoa, nawe utakuwa salama mikononi mwake. Ndiko kukua kunakotokea. Neema ya Mungu ni ya ajabu sana kwetu na uweza wake ni wa pekee, hatujapata kuona. Tunalindwa kwa namna ipi? Tunapokea ulinzi wa Mungu kwa namna ipi? Biblia inatuwekea wazi. Biblia inatuwekea wazi kwamba tunalindwa kwa imani, na lazima upokee kila jambo linalotoka kwa Bwana kwa imani. Tunapokea vyote ambavyo Mungu anatupa kwa imani na vinadhihirika kwenye maisha yetu kwa sababu tunampokea yeye kwa imani, na ulinzi wake unasimama pamoja nasi kwa namna ya ajabu. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza aya ya 5 hadi ya 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 7. Lengo langu ni aya ya 5. Nasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo anasema wazi kwamba nanyi mnalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Ulinzi tunaopata kwenye maisha yetu tunaupokea kwa imani. Matendo ambayo tumeyasoma kwa Shadrach na Meshach na Abednego na mengine tunayoyasoma katika Agano la Kale yanawekewa ufupisho mdogo sana katika Waebrania sura ya 11 aya ya 32 hadi ya 34.
Waebrania sura ya 11 aya ya 32 hadi ya 34. Na hapa tunaona yote yaliyofanyika katika Agano la Kale, ushindi wote ambao wazee wetu walishinda, mashujaa walishinda, ulikuwa ni kwa njia ya imani. Waliamini kwamba Mungu anaweza kuwatunza, Mungu anaweza kuwabariki. Anasema hivi, nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na za Baraka na za Samsoni na za Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Alafu anaongeza kusema katika aya 33, ambao kwa imani, shika hilo neno, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Unaona, Danieli kwenye tundu la simba aliingia kwa imani. Kwa sababu hiyo malaika akaonekana akafunga vinywa vya simba. Mashujaa walioshinda falme na kuziangusha walishinda kwa imani, wakamiliki zile falme kwa imani. Anasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga. Kwa hiyo nguvu ya moto ambayo waliizima Shadrach na Meshach na Abednego ni kwa sababu ya imani waliokuwa nayo juu ya Mungu wao. Na wewe muamini Mungu ndio nguzo ya ushindi katika maisha. Ulinzi wake ni mkuu sana katika maisha. Anasema hivi, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari kwa sababu wanayo imani ndani. Katika vita walikimbiza majeshi ya wageni. Kuna vitu unatakiwa kuvifukuza viondoke kwenye maisha yako. Unahitaji imani ndani ili uweze kubadili maisha yako yawe ni maisha ya tofauti. Unahitaji imani ndani. Na kuombea neema kwa Bwana Mungu akujalie uwe mtu thabiti, uwe mtu imara, umwamini yeye, umtumaini yeye, na nguvu ya ulinzi wake izidi sana ndani yako, ili upate kuyatenda yote ambayo Mungu amekusudia kuyatenda, na mwisho wa siku ukuzwe na kuongezwa.